Ndio maana naanza na wewe. Hawa swala la uchache wa maji wanafahamu. Wewe kama injinia katika eneo hili, ratiba yako ya kuwapatia maji ni lini na lini? Wafahamu, wajue.
Ratiba ya kuwapatia maji watu wa Nkuhungu ni siku ya Jumanne kuanzia asubuhi saa 12:30 mpaka saa 10:30 jioni. Siku ya Jumatano saa 12:30 mpaka saa 10:30 jioni kwa watu wa Nkuhungu hii ya juu. Kwa watu wa Nkuhungu ya Ndachi wanapata maji siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi jioni mpaka saa 10:30 jioni. Kwa watu wa na Jumamosi pia hivyo hivyo siku ya saa 12:30 jioni mpaka saa 10:30 jioni.
Alhamisi
Alhamisi wanaopata maji ni watu wa Mnadani, Mahungu na Muungano.
kuna wananchi wa Mahungu au Muungano hapa unapata maji? Sasa naomba tukubaliane, naomba uambie technical manager yuko wapi wa DUWASA? Tulia mama. Hawa watu wa Nkuhungu wanapata maji lini na lini?
Mheshimiwa Waziri, siku alizozitaja ndio.
Nataka utaje wewe.
Mheshimiwa Waziri, watu wa Nkuhungu, nayasema haya kwa sababu kuna mgawanyiko wa maeneo ndani ya kata ya Nkuhungu.
Nisikilize, nataka utaje wewe. Kuna kitu nakitaka tukiweke sawa.
Ndio.
Nini maana yake? Umejifunza nini Alon? Technical manager na huyu maana yake wana taarifa tofauti. Sijui tunaelewana? Mmenitaka nije, nimekuja. Mimi ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha. La kwanza, Alon, mkurugenzi wa DUWASA, mrekebishe utaratibu wenu na hawa wananchi wajue. Watu wa Nkuhungu wanapata maji lini? Ndio swali la msingi. Mwambie anapata maji Jumatatu, mnapata maji Jumanne, mnapata maji aidha Jumatano, na maji yatoke. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Wajue maji tunao machache, lakini wanatakiwa wapate maji Jumatatu, wapate maji Jumanne, maji Jumatano. Mheshimiwa mbunge huku ana viongozi watamwambia. Sisi tunaelewana? Kakae mjipange. Leo tumekuja na mimi nitawafuatilia. Najua unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, na kuna wagonjwa wa dharura. Nkuhungu ni wagonjwa wa dharura, lazima wasaidie. Sisi tunaelewana?
Ndio Mheshimiwa.
La pili, inakuwaje mtu hana maji analipishwa bili ya maji? Kwa lugha ya kawaida, mtu hana maji, hajapata maji mwezi mzima, kwa nini alipishwe bili ya maji? Kwa hiyo mkurugenzi upo.